Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2021. Nikaribishe kwa moyo mkunjufu. Kuna nini magazetini kwa siku ya leo? Tuweze kupiga jicho katika kurasa za mbele za magazeti zilizopewa kipaumbele. Gazetini Niuweza TV, kubwa zaidi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman. Leo tukianza kutazama gazeti la Jamhuri, habari iliyopewa kipaumbele, zengwe la mafuta, maslahi binafsi ya vigogo yatajwa, yaongeza bei ya dizeli petroli nchini, wapandisha usafirishaji kutoka shilingi 110,000 hadi 165,000 kwa tani. Rais Samia ambana waziri Septemba kushusha usafirishaji hadi shilingi 13,000 kwa tani. EWURA yataka maelezo hasara ya shilingi milioni 300 kwa taifa ya walimu, barua BPPA. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Chanjo ya korona yagombewa nchini, Dar es Salaam, Moshi, Arusha wataka upendeleo, waongoza watalii waomba ruhusa kuagiziwa chanjo, wananchi waweka kando propaganda na kuamua maisha kwanza. Habari kamili katika ukurasa nambari 1. Ofisa PSSSF mbaroni kwa wizi. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Katiba 2025 itamke kama ni ujamaa au la. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamhuri. Wananchi wa mgomea DC Julius Mtatiro. Tutakusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Jamhuri. Mahabusu alalamika kwa DPP kubambikizwa dawa za kulevya. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tugeuka upande mwingine wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari iliyopewa kipaumbele, vilio vya tawala katika maziko ya kuandika, waziri mkuu amwakilisha Rais Samia, serikali yasisitiza itatekeleza mipango yote iliyoachwa, viongozi watoa ya moyoni. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Ngano, nyama, viazi vyachangia mfumuko wa bei. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Naibu waziri madini awataka watumishi kuzingatia ushirikiano. Habari kamili katika ukurasa nambari 4 ndani ya gazeti la Majira. Mwenyekiti CCM Mara, tumuunge mkono Rais Samia kwa kupata chanjo. Cha kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Shaka agusia vyombo vya habari za wapinzani. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Wasiojulikana waua watano kwa mapanga ubakaji. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Majira. Bodi ya REA yatoa maelekezo kwa wakandarasi ujenzi kituo cha Ifakara. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Tugeuka upande mwingine wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, matukio mauaji yaendelea kutikisa nchi, watatu kwa mpigo wauliwa kikatili Bagamoyo katika matukio tofauti, bibi na mjukuu wake wauawa kwa kukatwakatwa huko Nzega. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Waziri mkuu aongoza maziko ya kuandika Shinyanga. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Jaji mkuu aomba magereza kuongezwa kila wilaya. Utakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Profesa Mkenda amtumbua kigogo TFRA. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mvumbuzi wa dawa ya VVU na ukimwi ameangukia Wizara ya Afya. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Tupige jicho katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, shahidi Sabaya aliniwekea bastola kichwani mdomoni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Sababu kupaa mfumo wa bei ni hizi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Rais Mwinyi ataka TRA ZRB Kushirikiana. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. ICT yatoa masharti uchaguzi wa Konde. Habari katika kurasa nambari 3. Samia afunguka kukamatwa kwa Mbowe. Habari yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Bodaboda zaidi ya 50 za kamatwa operation kamata kamata ya polisi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Baba ajinyonga hadi kufa baada ya mke kumwachia watoto. Za kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Tupiga macho pia katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele, ukweli waanikwa, tozo za miamala simu za mkononi, ni kuhusu mfumuko wa bei za bidhaa mbalimbali kwa mwezi huu hapa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sita mbaroni tuhuma za udhalilishaji Dar es Salaam. Habari hii inapatikana katika ukurasa nambari 6 ndani ya gazeti la Uhuru. Rais Dr. Mwinyi ahimiza uwepo ushirikiano kati ya TRA na ZRB. Habari kamili katika ukurasa nambari 10. Level City daladala yachukua sura mpya. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Waziri mkuu aongoza mamia kumzika waziri kuandika. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tugeukie katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, Samia atia neno kesi ya Mbowe. Utakusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mkakati mpya wa chanjo ya corona, habari kamili katika ukurasa nambari 7. Simulizi ya mama wa askari polisi aliyotoweka, habari kamili katika ukurasa nambari 3. Maumivu utitiri wa tozo, Mwigulu atua matumaini, habari kamili katika ukurasa nambari 2. Osmani afichua sababu mbunge CCM kujiuzulu. Utaka kusoma habari kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Tukiangalia katika upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti, kitu kwa kitu, Simba ya shusha striker Mwili Jumba, mbadala wa Tuisila Balaha, Chama auzwa pesa ndefu, Waarabu wafanya kufuru, atolewa kikosini Simba. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Msimbazi, Yanga Sport Club, Azam FC kama mbele. Wakongo wameongeza nguvu katika mwili wa ajibu. Zamia upande wa gazeti la Sport Extra, Aucho achota 115.6 milioni Yanga. Mshahara wa banda Simba Sport Club kufuru, milioni 346 zampeleka Kisinda Morocco. Mkude wa kwanza kuripoti kambini Simba. Mastaa Yanga Simba Azam wapata chanjo ya corona. Yanga yamaliza kazi kwa Bangala Litombo. Waarabu wa mchomoa Chama kwa bilioni 1.8. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele bele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema. Asubuhi njema.